Sheikh, salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe na mufti wetu, kwanza habari ya joto la mji huu wa Saudia.
Joto maarufu mashuhuri tunalifahamu na tushawaambia watu namna ya kupambana na joto hili, na alhamdulillah serikali ya Saudia imetoa tahadhari mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nilikuwa naomba neno moja kutoka kwako juu ya siku adhimu leo Yaumu Tarwiya, lakini halikadhalika siku ya kesho Yaumul Arafa. Nini Waislamu kama mufti mkuu wa Tanzania walioko hapa na walioko huko wafanye?
Kwanza leo ni Yaumu Tarwiya ambayo kwa ufupi ni siku ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuhudhuria Arafa ambayo Mtume kaisemea kwa maneno mafupi, tafsiri pana sana, hata tukiyafasiri hatuwezi kuyamaliza katika siku hii moja ya leo. Katika msemo wake uliosema alhajju Arafa, hija ni kuhudhuria Arafa. Lakini kwa mahujaji leo ni siku yao kujiandaa, kuzitengeneza akili zao, kuzitengeneza fikra zao, kutengeneza namna ya kuhudhuria katika mawanja matukufu ya Arafa, hali ya kuwa wana ikhlas na kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya kukamilisha ibada yao ipate kuwa ni njema na nzuri, tupate kile kipande kinachosema hija inayotakiwa mtu awe nayo ni ile ambayo ni haji mabrur. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate hija ya namna hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameikubali.
Amin ya Rabbi, amin.
Siku ya kesho sio siku ya kufanya mchezo, kama ambavyo kuanzia leo haitakiwi kufanya mchezo. Watu wahudhurie katika mawanja ya Arafa wakiwa wanajua kwamba wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anawaona dhamira zao, anawaona nyoyo zao, anawaona matendo yao. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanaimaliza siku ya kesho hali ya kuwa haikupita bure. Faman tafutu sa'atun fi umrihi takuna alayhi hasratun fi qabrihi. Wanazuoni wa kielimu wanasema ambaye imemfutu yeye saa moja tu, wakati mmoja tu katika umri wake, atakwenda kusikitika na atapata majuto makubwa sana kaburini mwake, kwamba kwa nini hakuitumia vizuri siku ile. Kwa hiyo kesho Mungu akijalia, tunamuomba atuweke hai sote na tuwe na nguvu, atuondoshe maradhi, tuhakikishe kwamba tunamnyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa katika ambayo tumekuja nayo ni yale makero ulionayo na shida ulizonazo uzibwage kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haja ulizonazo umtupie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukidhie haja zako na atimize makusudio yako. Lakini tusiache kuiombea nchi yetu, tuiombee nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni mahala ambapo tunatekeleza Uislamu wetu na tunatekeleza ibada zetu. Nakumbuka katika mikutano ambayo nimehudhuria ya mamufti kule Masri, Cairo, moja katika zile kuliati tano ambazo wanazuoni nikizungumza kuliati tano wanajua ni zipi, kama vile kulinda dini, kulinda nafsi na mengine, kuliongezwa jitihadi nyingine ya kulia ya sita. Kwa hiyo zile kulia zikawa alkuliatu sit, sio khamsi tena. Ni ipi hiyo ya sita? Ni hifdhul watan, kulinda nchi, kulinda uzalendo, kulinda mji wenu, nchi yenu, ni moja muhimu hiyo. Kwa hiyo hapa kwa mahujaji tuitumie nafasi hiyo kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailinde nchi yetu, iendelee kuwa na amani, iendelee kuwa na utulivu, iendelee kuwa watu wana upendo, wanapendana. Watu Mwenyezi Mungu aondoshe tabia za kubezana bezana, tabia za kutukanana, sio tabia za Kiislamu, zinaingizwa tabia mbovu ambazo haziko katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atuondoshee, tuwe ni watu wa moja, tujenge mshikamano, tujenge umoja, tuwe watu wa mahala ambapo hatuwezi, ukimwona mwenzako muone muone ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo tujenge udugu wetu wa Kiislamu. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na kumlinda rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote, makamu wa marais, waziri mkuu, manaibu waziri mkuu, mawaziri, wabunge, wafanyakazi wa serikali wote. Mwenyezi Mungu awalinde, wanaomsaidia mama yetu Samia Suluhu aweze kufanya kazi yake nzuri ya kutekeleza wajibu wa kuweza kuleta maslaha ya taifa letu la Watanzania. Alafu tusiache kuombea mashekhe zetu, tuombee mashekhe zetu, walimu zetu, maimamu zetu na viongozi wetu wote wa dini na viongozi wetu wote wa taasisi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awajalie, awape taufiki ya kuongoza Uislamu huu, na Mwenyezi Mungu awajalie, tumuombe maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtake maghfira sisi wenyewe, lakini vile vile tuwatakie maghfira Wazazi wetu waliokushatangulia mbele ya haki na wazee wetu wote, baba zetu, babu zetu na mama zetu, mabibi zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu na Waislamu wote kwa ujumla. Na mwisho tuombe Mwenyezi Mungu alete amani katika nchi hii yetu, na hasa katika zile nchi zetu ambazo zinafanyiwa tabu kama Palestina, wape Mwenyezi Mungu ajalie alete kheri na baraka, mambo yote ya vita yaishe na Waislamu wapate salama katika nchi ile, na hifadhi katika kile ambacho amekitumia kuhifadhi Qur'an, na atufiche na macho ya maadui na mahasid kama alivyoificha roho katika mwili. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu na ndiye mwenye kustahili kuitikia dua zetu. Wa sallallahu wa sallim wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.